Sherehe za Simba Day ni ishara ya ufunguzi wa msimu mwingine kwa upande wa Simba Sport Club, na msimu huu wamekuja na unyama mwingi na wamecheza mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Power Dynamo, mechi ambayo watu wengi wamepagawa na kiwango cha baadhi ya wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kumekuwepo na malalamiko ya mashabiki ambao wamekata tiketi lakini wamezuiliwa getini wakidai kwamba uwanja umejaa. SHAFFI Dauda na yeye ametoa komenti yake kuhusiana na swala hili. SHAFFI Dauda amenukuliwa, ameandika hivi: jana kwenye Simba Day mambo mengi yalifanyika, ikiwa ni pamoja na mechi ya kirafiki ya kimataifa Simba vs Power Dynamo, show za wasanii, utambulisho wa wachezaji na kadhalika. Tunaweza kusema Simba ilifanikiwa, ingawa mafanikio ni malengo ambayo kila mtu ana yake. Wewe unaweza kukaa ukasema hawajafanikiwa, lakini wao kwa malengo yao waliojiwekea wakasema wamefanikiwa. Kwa hiyo Simba wanaweza kusema wamefanikiwa kwenye tamasha lao, lakini mapungufu ukiyachukulia kwa mtazamo chanya ukayarekebisha, inasaidia kuboresha jambo linalofuata, ukalifanya jambo haliwezi kuwa kwa asilimia sahihi 100. Hawa mashabiki ambao tunawapigia makelele kuwaita uwanjani, tuwape thamani ile ile, kuwapa haki zao wanaostahili kupata. Isiishie akishatakata tiketi watu hawana tena mpango naye, kwa sababu tayari nyie mmeshaingiza mzigo. Ukiachilia mbali baadhi ya mashabiki kushindwa kuingia uwanjani, kuna mapungufu mengine yaliyojitokeza, mfano shabiki wa VPA kushindwa kupata benefit Previs ambao aliahidiwa kulingana na eneo alilolipia. Hii ni nukuu ya SHAFFI Dauda akitoa mtazamo wake. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba wamezuiliwa magetini, wakidaiwa kwamba uwanja tayari umeshajaa na wao tayari tiketi wanayo mkononi. Haya ni baadhi ya mapungufu yaliyotokea katika siku ya Simba Day, siku ambayo Simba wametambulishwa wachezaji wao wapya na siku ambayo Simba wameshuhudia mechi ya kwanza kuwaona wachezaji wao wapya live mara baada ya Simba kujifungia huko Uturuki. Wameshacheza baadhi ya mechi za kirafiki, lakini mashabiki hawakupata nafasi ya kuwaona, lakini jana wamewaona live na ni unyama mwingi kwenye kauli yao hii mbiu, na magoli yamefungwa na Onana, Fabrice Ngoma, Che Malone ukuta ambao umesababisha Ali Salim kuondoka na clean sheet katika mchezo huo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.